Amekataa kuhama, anatumana, ananiambia yeye ni mheshimiwa, yeye ni MCA, hakuna mahali ninaweza kumpeleka. Hata nikienda polisi, yeye ndiye mkubwa wa polisi. Ananiambia yeye anafanya kazi ya kutengeneza sheria, hakuna mahali ninaweza kumpeleka. Kwa sababu nasikia hata ananyang'anya watu wengi sana. Mimi hata ningeomba wale watu ananyang'anya, anadanganya, hata wajitokezee, kwa sababu huyu mtu atamaliza watu na maongo na uconman na kudanganya watu na kunyang'anya watu, na tulimchagua atusaidie, hatukumchagua atudhurumu. Kwa majina yangu naitwa Wanjiku Waweru Elizabeth, nimetoka Ndunduri kwa Kiongo. Huko kwa Kiongo pia tuko na MCA wa Mirangine anaitwa Samuel Mathu Wainaina. Sasa mwaka 2022 aliniambiwa nikiwa ng'ambo ni anataka kunisaidia kununua shamba kwa Kiongo mahali kunaitwa kwa Wanjiku. Nikanunua shamba ya eka 10 na nikaiza kuilipa. Halafu wakati umeendelea nikakuta hiyo pesa hakuwa analipa kwa mwenye kuuza shamba. Sasa wakati umepita 2023 akaniambia anataka kunicompensate na nyumba yake anaishi Works. Nikaona kama singependa kuchukua hiyo nyumba kama anaishi huko. Akatumana akasema huko amehama anaishi Nairobi na anataka nichukue hiyo nyumba ama aiuzie mtu mwingine. Sasa tukakubaliana ataniuzia milioni 8. Nikamlipa ile pesa 2025 January, nikamlipa pesa yote, ikaja hiyo pesa alitaja, na niko na makaratasi ya hiyo pesa nilimlipa ya mwisho kutoka na ile alikuwa nayo yangu. Ikiwa tukilipana alikuwa amefanya transfer ya ploti na title iko in my name. Tukarudi kwa wakili akaandika affidavit ya kwamba nikimpatia pesa yote anahama siku hiyo tu. Tukamwambia that is unreasonable. Akaandika akasema tulikutana January 6, 2025. Akaandika affidavit akasema atahama January 13th, 2025. Sasa wakati imefika hapo amekataa kuhama. Anasema ati anataka nimkomboleshe nyumba. Nikamwambia mimi siwezi kumkombolesha nyumba yangu because amekuwa amenikosea sana, nimeona ni conman, ninasikia amenyang'anya watu wengi sana na ataanza kunisumbua akikaa huko. Hata wakati alikuwa tumeandikania agreement, alikuwa bado anajaribu kuuzia watu wengine. Sasa tumefika hapa, amekataa kuhama, anatumana, ananiambia yeye ni mheshimiwa, yeye ni MCA, hakuna mahali ninaweza kumpeleka. Hata nikienda polisi, yeye ndiye mkubwa wa polisi. Ananiambia yeye anafanya kazi ya kutengeneza sheria, hakuna mahali ninaweza kumpeleka na hata hama. Sasa ndio nimewaita munisaidie because I have my right to occupy my property. Amefanya commitment atahama, amekataa kuhama, anaweka dada yake hapa, anamwambia asihame. Sasa nimekuja nikapata dada yake hapa. Sasa mimi nikaona tu nifanye hiyo kazi ya kutoa vitu vyake niingie kwa nyumba yangu, na ningependa sana munisaidie because he's taking advantage of me because niko na roho ya huruma. Anaanza kuniambia bibi yake ni mgonjwa, sasa hataki kumtoa kwa nyumba, na pesa ako nayo nimempatia January 6 milioni 4. Hiyo angeenda kukomboa nyumba mahali pengine. Anajigamba ako na nyumba nyingi mahali kwingi, na huko anaweza hamia huko. Sasa anataka kukaa hapa, na mimi naona akiendelea kuishi kwangu atafanya ukora vile alikuwa anafanya tukiuza shamba. Wakati alikuwa ananiambia ananinunulia shamba, ana fake documents, ananiambia hii shamba mama anasema hivi. Mimi naona akiishi hapa ataanza kufake documents na auze hii ploti. Na sitaki akae hapa na sitaki kumkombolesha. Mimi nataka nichukue nyumba yangu mimi mwenyewe nijiangalilie. Lakini sasa amekataa kutoka, na naomba usaidizi wenu atolewe, kwa sababu nasikia hata ananyang'anya watu wengi sana. Mimi hata ningeomba wale watu ananyang'anya, anadanganya, hata wajitokezee, kwa sababu huyu mtu atamaliza watu na maongo na uconman na kudanganya watu na kunyang'anya watu, na tulimchagua atusaidie, hatukumchagua atudhurumu. Sasa ningeomba sana usaidizi. Asante.
Na uko na documents za kuonesha transaction zote?
Niko na documents, niko hata na sale agreement tuliandikania June 2024. Hii shamba ilikuwa sasa wakati tumekutana tena January 6th tukaandika deed of variation na akaandika affidavit ya kwamba amechukua ile pesa ilikuwa imebaki na anahama tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025. Hii ni title deed imekuwa transferred. Ilikuwa mwenyewe alikuwa Samuel Litala, ikaenda kwa administrator because huyo mwenyewe aliaga, ikaenda kwa administrator wakati ametoa instructions kwa wakili, venye imefika hapo ikuwe transferred kwangu, imekuwa transferred kwangu, sasa inasoma majina yangu. Kuna sale agreement hapa, kuna sale agreement hapa yenye tuliandika June na yenye tuliandika January na affidavit inasema that hata nitasoma tu mahali pamoja tu, that I do state under oath that I shall vacate the premises captured in the said deed on 13th of January 2025. Na kuna mambo mengi sana lakini nimesoma tu ile amesema, I do state under oath that I shall vacate the premises captured in the said deed on the 13th of January 2025. Sasa ni mwezi wa tatu na amekataa na hana nia ya kuhama. Anasema nitamkombolesha nyumba kwa nguvu na sitaki na sitamkombolesha nyumba.
Na wakati anakuambia utamkomboesha nyumba, ye mwenyewe ndo anakuambia price nini, rent atakulipa how much, ama ye ndo wewe ndo unasema hivyo?
Mimi hata sisemi kwa sababu simkomboleshi. My statement has been very clear. Sitamkombolesha nyumba. I want to use my house. I want to occupy the property so that I can move from where I'm staying. Hata tumekosana na bwana yangu. Sasa kwa sababu ya mambo haya hata nimefukuzwa kwangu. Nataka, I want to occupy this property. Hata siwezi kumtajia bei kwa sababu simkomboleshi.
So demand yako unataka, your demand, what is your demand?
Nataka hapa akome kabisa kuingia hapa. Mimi sasa ndio niko huku na ni boma yangu and I hold the deed to the parcel of land, to the property. Mimi nataka aambiwe asije hapa. Anashinda akisema ataniletea wakora, ataniletea anataja watu wakubwa wakubwa that hao ndio watamsaidia. Mimi hakuna mahali naweza mpeleka. Yeye ndiye hata ako na nguvu ya kuleta wakora kwangu. Sasa mimi nataka nisaidiwe na watu wa media. Huyu mtu aambie aache kudhulumu wananchi.
Jina yake ni nani?
Jina lake anaitwa Samuel Mathu Wainaina, ni MCA wa Mirangine.